Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Bassila Mwanukuzi leo tarehe 28 mwezi wa 4 2022 ameandaa futari iliyokutanisha Waislamu na Kristo na kufuturu pamoja katika ukumbi wa Lembeni hapa Korogwe mjini.
Siku ya leo imekuwa siku ya pekee kwangu kama mkuu wa wilaya ya Korogwe kwa sababu nimeweza kufanya iftar na kualika wanakorogwe wakiwemo viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na dini zingine, lakini wananchi wa Korogwe na viongozi, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, wakuu wa idara, wakurugenzi, wanakorogwe kwa ujumla wetu, watoto yatima. Tumeweza leo kukutana na kufanya iftar pamoja kama ambavyo ni tamaduni ya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufuturisha na kutoa sadaka. Kwa hiyo siku ya leo kwangu imekuwa siku ya pekee sana kuweza kufanya sadaka hii na kujumuika na wanakorogwe. Ikumbuke ni mwaka jana tu ilimpendeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, na tunaona ambavyo mkuu wetu wa nchi ambavyo anatuonyesha sisi viongozi ukarimu kwa wananchi wetu, mshikamano na undugu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi, mimi nimeona kwamba ni jambo la heri na mimi kuweza kufanya hivyo, kujumuisha wanakorogwe pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kupeana msamaha, mwezi wa mshikamano na undugu, lakini pia mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu asikilize dua zetu ambazo tunahitaji sana katika maisha yetu.
Wakimshukuru mkuu wa wilaya ya Korogwe kwa kuandaa futari hiyo, baadhi ya viongozi wa dini na vyama vya siasa walikuwa na haya ya kusema.
Amefanya jambo kubwa sana mama yetu. Kwanza anaonyesha upendo kuwakusanya Waislamu na kuwakusanya ndugu zetu wa Kristo, tukawa katika sehemu moja, tunakula pamoja, tunazungumza pamoja, tunapanga mipango ya amani pamoja. Basi hii Mwenyezi Mungu atekeleze kwake yeye pamoja na wenzake wote ambao wameshirikiana nao. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atulipe kwa kuitikia mwito ambao mama yetu ametuita na sisi tukafika hapa. Basi wote ambao wamefika hapa, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu amlipeni.
Ambao walipopata tunu hii ya chakula hiki cha iftari siku ya leo, wakaona wasiende peke yao, lakini watuite na sisi ndugu zao tuwawakilishe wengine wengi ambao wengine wangetamani kuja, lakini sisi tumekuwa wawakilishi wao. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusababisha kukutana kwetu kwa yeye kutekeleza jambo hili kama lilivyo.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme tu kwamba sisi tumefarijika sana, lakini vile vile niseme katuheshimisha sisi wana Korogwe, kwa sababu tumehudhuria, tumekutana na kada mbalimbali hapa, viongozi wa chama, viongozi wa dini mbalimbali, wakuu wa taasisi mbalimbali, ambapo pengine tulikuwa tunakutana hatujuani, lakini kukutana hapa leo tumejuana vizuri. Hii ni heshima kubwa sana kwetu. Niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kudumisha umoja wetu na mshikamano wetu. Hii ndiyo ngao yetu ambayo tunajivunia sisi Wanakorogwe.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Korogwe alitoa onyo kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaopandisha bei ya bidhaa za vyakula hasa kipindi hiki cha maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitr.
Serikali toka mwanzo tumekemea vikali tabia za baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei kiholela. Mimi pia kama mkuu wa wilaya hapo mwanzo, baada tu ya kugundua kuna bei zinapanda, nilichukua jitihada za kuongea kwenye maredio hapa wilayani na kukemea vikali wale wote watakaofanya kupandisha bei kiholela, kwa sababu si sawa, kwa sababu tu tunaona demand imekuwa kubwa basi unapandisha bei, hapana. Lakini pia tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa ni mahususi katika kudhibiti. Kwa hiyo katika ngazi ya wilaya ya Korogwe, mimi kama mkuu wa wilaya niliweza kukemea, lakini pia nilielekeza kamati ya ulinzi na usalama na vyombo vyote kuweza kufuatilia na kuchukua hatua pale ambapo itaonekana kuna watu wanapandisha bei kiholela, kwa sababu si sawa. Na nichukue tena fursa hii pia, kama kutakuwa Na watu bado wanafikiria kufanya hivyo, na sasa hivi tunaingia ukingoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaenda kwenye sikukuu. Watu wasifanye hivyo kwa sababu si sawa.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Lembeni uliopo hapa Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Alex Amashi wa Amashi TV.